Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Basi karibu tena katika ibada siku ya leo, ikiwa ni ibada ya pekee sana, ikiwa ni mwendelezo wa juma la wakili, na ikiwa siku ya leo ni siku ya sita tangia hili juma lianze kulingana na maelekezo yake ya somo. Na tunaendelea kumtukuza Bwana kwa sababu tunaendelea kuihudhuria, lakini pia tunaendelea kujifunza neno la Bwana na tunaendelea kuelewa. Kwa hivyo Mungu aendelee kututangulia ili tuweze kuelewa zaidi na zaidi maandiko yake. Na tumeendelea na mfululizo namna gani ambavyo tunaweza tukatoa kwa ajili ya Yesu, na tukatoa vyote kwa ajili ya Yesu, hata nafsi zetu. Na siku ya jana tulikuwa na somo la pekee sana ambalo lilikuwa linasemaje watu wa Mungu? Siku ya jana, neema ya nini? Ya utoaji. Na siku ya jana tukaangalia habari za maeneo au eneo la Makedonia, ambapo ilikuwa na maeneo matatu: Filipi, Thessalonike, lakini pia na Beroya. Ni eneo ambalo lilikuwa linapatikana kaskazini mwa Uyunani au Ugiriki, na hilo eneo mpaka sasa hivi lipo na lina takribani kama watu 800,000 hivi. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa kweli wakati fulani Paulo alipopita pale alifurahishwa na wale watu. Ikafika wakati ambapo anaandikia barua wa Korinto, anawakumbusha kwamba, anawaelekeza kwamba kama Makedonia tulifanya hivi na walitoa hivi, pamoja na dhiki nyingi ambazo walikuwa nazo, pamoja na umaskini mkubwa kwa kutokana na njaa na kadhalika, lakini wakatoa. Ukarimu wao ukawa ndio furaha yao, wakawa na ukarimu mkubwa. Na hii ilikuwa ni ombi la kuwaomba Wakorinto kwamba waweze kutoa chochote kwa ajili ya kusaidia njaa ambayo ilikuwa imeibuka kule Yerusalemu. Sasa kwa ombi hilo hilo ambalo amewapatia Wakorinto kwamba waweze kusaidia Makedonia, waweze kuwa kama Makedonia ili waweze kusaidia watu wa Yerusalemu. Hilo ndilo ombi ambalo tuliletewa siku ya jana kwa kanisa la Mrijo. Hebu tuweze, hata kama tuna shida kiasi gani, hata kama tuna tabu kiasi gani, hata kama kuna dhiki, hata kama kuna umaskini, tuweze kujitoa, kwa sababu wale watu walijitoa hata zaidi ya uwezo wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaalikwa kwamba hebu tuweze kumtolea Bwana kwa kile kitu ambacho tutakuwa nacho na hata ambacho hatuna, ila tuwiwe kwa dhamiri zetu wenyewe, tusilazimishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku ya jana tutatembea na eneo moja ambapo ni Wakorinto. Tutaangalia barua ya Korinto pale, lakini pia tutaangalia pia ujumbe wa Yohana pia katika kitabu cha Yohana kwa ufupi. Na kwa siku ya tutaangalia hasa maeneo mawili au vitabu viwili, Wakorinto lakini pia na Yohana. Tutaanza na Wakorinto. Wakorinto ikiwa ni tutaangalia lile fungu la jana. Kuna fungu lilisoma nikasema kwamba tutalijadili leo, ndio tutaangalia siku ya leo. Ni Wakorinto wa pili na ile sura ya 8 na mstari wa 9. Barua kwa Wakorinto ni barua ambayo ilienda na ni barua Paulo aliweza kuandika barua kadhaa kwa Korinto. Korinto alipita pale katika safari yake ya pili, takribani kuanzia mwaka wa 50 hadi 52 hapo. Na hiyo ni baada kutoka Beroya ndipo ambapo alienda Korinto. Na pale Korinto ndipo ambapo alienda pale katika safari hiyo ya pili. Na alienda pale, kwa kweli kulikuwa na ibada nyingi za sanamu. Korinto ilikuwa ni mashariki mwa Yunani, huku Makedonia ikiwa ni kaskazini mwa Yunani. Kwa hiyo hii Korinto ilikuwa pale ambapo kipindi kile ilikuwa na ibada za kutosha za sanamu, na pale kulikuwa na miungu mbalimbali. Kulikuwa na mungu anaitwa Mungu Artemi au Mungu Diana. Huyo ndiye ambaye alikuwa anasumbua pale. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaabudu pale, na hivyo kulikuwa na ibada nyingi sana za sanamu, na hata uzinzi ulikuwa unafanyika pale, ukahaba. Ndio maana wakati fulani pia katika kitabu cha Korinto Paulo aliye kusema kwamba wanawake wanyamaze kimya mbele za kanisa. Wakati fulani hawapatii wanawake au anasema kwamba wanawake waweze kujifunga vichwa wanapoingia kanisani. Ni kwa sababu tu ya utamaduni ambao ulikuwepo pale, kwamba wale ambao walikuwa hawajifungi vichwa hao walikuwa wanaonekana kwamba ni makahaba. Sasa ili waweze kuonekana kwamba tayari wameshampokea Kristo, ni bora kujifunga vichwa ili waweze kuonekana kwamba wanastaha, wasiweze kuacha kichwa wazi, kwa sababu wakiacha kichwa wazi wale wa mataifa wataona kwamba hawa na wenyewe ni makahaba. Akahitaji kurekebisha mafundisho kama hayo. Lakini kulikuwa na mafundisho mengi sana ambayo kwa kweli ilikuwa ni ibada ambazo ni mbaya, sio za Kristo. Kwa hivyo Paulo baada ya kupita pale Korinto akadumu pale kama miezi 18. Baada ya kudumu pale akishuhudia nyumba kwa nyumba, akihubiri pale injili ya Yesu Kristo. Na baada ya hapo akaweza kupita Akaenda huko Galatia katika safari yake ya tatu akaendelea. Sasa kipindi ambacho akiwa Efeso katika safari yake ya tatu, ndipo ambapo akaanza kusikia habari za huko Korinto ambako aliacha, habari za ibada ambazo zinaendelea huko. Ndipo ambapo akaandika barua ya kwanza. Na inasemekana kwamba barua ya kwanza ilipoandikwa haikuweza kushikiliwa vizuri na wale watu wa Korinto. Hivyo waliweza kuachana nayo, ikaweza kupotea. Akaandika barua ya pili ambayo kwetu sisi na kwenye Biblia inasomeka kama ni barua ya kwanza. Kwa hiyo hiyo barua ya pili ambayo aliandika yeye, ambapo ilikuja sasa ndipo ambapo ikaweza kuwepo katika nyaraka hata ikatunzwa, ni barua ya pili kwake. Sasa hii barua ya kwanza iliandikwa kwa ajili ya kujibu mashtaka mbalimbali. Mojawapo ni ndoa. Ukisoma kitabu cha Korinto wa kwanza unaona ajibu masuala ya ndoa, lakini pia na masuala ya vyakula vilivyotolewa baada ya sanamu na vitu vingine vingi. Sasa alikuwa anajibu mashtaka hayo. Lakini pia kipindi ambacho sasa alikuwa anatoka Efeso anarudi akapita pia Makedonia. Kipindi ambacho anapita Makedonia, yuko Makedonia, akaandika tena barua nyingine. Aliandika barua ya tatu na yenyewe ikawa hivyo hivyo, lakini pia akaandika pia na ya nne. Ya nne ndiyo ambayo sasa ilikuja kusomeka kama barua hii ya pili au Wakorinto wa pili. Sasa hii barua ya nne kwa Paulo, ambapo sasa hivi au zilivyokusanywa ilikuwa ni barua ya pili, ndiyo ambayo sasa pia na yenyewe ilikuwa inakazia kuhusiana na mafundisho ambayo alikuwa anayafundisha, na inakazia namna gani ambavyo wanatakiwa waweze kumpenda Yesu, na inakazia kuhusiana na kuachana mafundisho ya uongo. Na ni barua ambayo hii tulikutana pia jana, anawaambia pia, anawakumbusha kwamba hebu waweze kuwa watoaji kama ambavyo Makedonia walikuwa watoaji. Na siku ya leo tunasoma fungu la pekee sana, ni fungu la 9. Fungu la 9, hebu tusome hapo. Fungu la 9.
Wakorinto wa pili 8 fungu la 9 inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Ndiyo. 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 Somo la leo linasema kufanywa matajiri kwa umaskini wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Kufanywa matajiri kwa umaskini wa nani?
Kwa Yesu.
Kwa umaskini wa Yesu. Sasa huu ni umaskini gani huu? Tunavyosikia kwamba umaskini, ambapo umaskini ambao Yesu alikuwa nao ni umaskini gani? Japo kwamba kuna mafungu mengi ambayo yanaelezea kwamba kwa kweli Yesu hakuwa na sehemu ambapo hata anaweza kuweka kichwa. Alikuwa na makazi maalum. Kwamba wakati fulani kwamba alikuwa hata na kanzu moja. Ya wakati fulani tukasoma fungu hapa tukazani kwamba kwa kweli pengine umaskini ambao unamaanishwa ni huo, lakini umaskini ambao unamaanishwa hapo sio huo. Ukisikia kwamba Yesu akawa maskini kwa ajili yetu kuwa matajiri, sio kwamba ni umaskini wa kukosa pesa. Hapana. Yaani umaskini wa kukosa pesa sio sababu na sio umaskini husika. Ili uweze kujua kwamba umaskini ambao unaongelewa hapo ni umaskini gani. Maana yake ni kwamba kama tulifanya matajiri kwa umaskini wa Yesu, kumbe hata sisi tulikuwa maskini. Umaskini huu ni upi? Na ndio ambao Yesu alikuja kupata umaskini huo. Umaskini huu ni upi? Ukisoma tusome kitabu cha Mwanzo 1:26. Tuanze hapo. Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26. Kufanya matajiri kwa umaskini wa Yesu.
Mwanzo 1:26 inasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini.
Ndiyo. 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 Hebu ishi hapo kwanza. Tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu akatawale. Sifa ya kwanza ya utajiri ambao mwanadamu alikuwa nao kabla hajawa maskini ni tabia ya Mungu. Halo? Ni tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu alikuwa nao. Sura, ukisikia kwamba ni sura ya Yesu, ni kwamba ni tabia, ule utakatifu, hali ya kuchukia dhambi, ya kutokuwa na dhambi. Hiyo ndio ambayo mwanadamu alikuwa nayo. Kitu kingine, akatawale, ni utawala. Huu ni ufalme, wakatawale. Have a dominion, wakatawale. Hii ni jambo la pili ambalo lilikuwa linasababisha mwanadamu awe tajiri kabla hajawa maskini, awe tajiri. Jambo la kwanza, aweze, ana tabia ya Mungu. Hawezi akatenda dhambi, hatendi dhambi huyu. Mawazo yake ni matakatifu. Jambo la pili ni kwamba akatawale. Tuendelee.
Inasema samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
Ndiyo. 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 Tuishie hapo.
Kwa hiyo hapo tumeona mambo mawili, lakini pia jambo la tatu ni kwamba ni kuishi milele. Kuishi milele. Huu utajiri unaambatana mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuwa na tabia ya Mungu. Jambo la pili ni kwamba ni kuwa na ni kuishi milele. Jambo la tatu ni kutawala. Mwanadamu akabidhiwa utawala, akabidhiwa tabia ya Mungu mwenyewe kwamba amwakilishe Mungu duniani, lakini pia akapewa kuishi milele, lakini akapewa agizo la utii. Akapewa agizo la utii. Lakini huyu mwanadamu akaweza kuanguka dhambini, akaweza kukiuka lile agizo, hivyo akaweza kuwa maskini, akaweza kutolewa utajiri wote, akabaki kuwa maskini. Na huu maskini ndio ambao umeendelea hadi ukaweza kumshusha mwana wa Mungu au kumshusha Mungu mwenyewe akaja hapa duniani. Ndipo ambapo Paulo anawaandikia Wakorinto, anasema kwamba kwa umaskini wa Yesu tunafanya watu gani? Tunafanya matajiri. Somo la leo linasema kwamba kufanywa matajiri kwa umaskini wa Yesu. Umaskini wa Yesu huu ni upi? Ni kwamba huu umaskini kwa maana yake ni kwamba aliweza kuzaliwa au kupatikana chini ya sheria hapa duniani, kuwa chini ya sheria na kufanya kila kitu cha kibinadamu ambacho ni cha hali ya dhambi. Ndipo ambapo unaweza ukasoma na kukuta kwamba Yesu aliweza kuchoka, Yesu aliweza kusinzia, alitahiriwa kila kitu kwa sababu alikuwa chini ya sheria. Yaani aliweza kudharau aibu, aibu ambayo ilikuwa amevua utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama Yesu alikuwa maskini, kumbe alikuwa tajiri. Alikuwa tajiri. Alikuwa tajiri kwa namna gani hapo? Ndipo ambapo unasoma kitabu, hebu tusome kitabu cha Yohana 1. Yohana 1. Tuangalie utajiri huu utajiri wa Yesu. Utajiri wa Yesu. Tunajifunza somo la pekee sana. Somo la pekee sana, utajiri wa Yesu. Yesu ni nani? Yesu ni nani? Hebu tuanze hapo 1, Yohana 1:1.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno, ndiyo.
naye neno alikuwako kwa Mungu,
Naye neno alikuwako kwa nani?
Kwa Mungu.
Ehe.
naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu. Ishia hapo kwanza. Naye neno alikuwa Mungu. Sasa kuna baadhi ya Biblia, nani ambaye ana Biblia habari njema hapa? Habari njema Kiswahili cha kisasa namaanisha. Nani ambaye anayo hata soft copy na nini? Hakuna ambaye anayo soft copy. Okay, pale ametumia neno Mungu na herufi ndogo. Kwamba naye neno alikuwa Mungu, emu ndogo, yani mojawapo wa miungu. Unajua Kiswahili cha kisasa ni hatari hiyo, kwa sababu kuna baadhi ya mafungu imeondoa maana halisi. Halisi ni kwamba naye neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu huyu. Sasa neno ni nani? Neno ni nani? 1:14. Soma 14.
Inasema kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Ndiyo. Ehe. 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 Naye neno, hebu tuishie hapo. Naye neno alifanyika mwili. Kumbe tukisoma hapo lazima tujue kwamba huyu alikuwa ni Yesu. Yesu ndio neno, ambapo ni logos, neno ndiye huyo. Yaani kipindi ambacho Baba anatamka, anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Baba anasema na tumfanye. Yesu huyu ambaye ni neno anafinyanga. Huyu ndiye ambaye anaumba. Huyu ndiye ambaye ni muumbaji. Hapo ndipo ambapo pia wakati huo Roho Mtakatifu ameatamia. Kitabu cha Mwanzo 1 Biblia inasema kwamba alikuwa ametulia juu ya vilindi vya maji, lakini kwa maana halisi ni kwamba alikuwa ameatamia. Yaani katika uumbaji wote wa ulimwengu Roho Mtakatifu ndiye ambaye alikuwa anatia uzima. Hata ambapo mwanadamu aliweza kuumbwa, ile pumzi ambayo alipuliziwa, Mungu hakupuliza kwamba hapana, ni roho yake ambayo ni Roho Mtakatifu alimtia uzima ndani yake. Ndivyo ndio mwanadamu akapewa hali ya kutokutenda dhambi, hali ya kuishi katika tabia takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye Yesu ambaye alifanyika mwili, alikuwa ni tajiri wa pekee. Kitabu cha Filipi 2 mstari wa kuanzia wa 6, hebu tusome hapo. Unajua sasa hivi kuna shida nyingi sana kuhusiana na habari za fundisho la Yesu kwamba ni Mungu. Lakini huyu Yesu ndiye ambaye alikuwa tajiri. Kwa umaskini wake, kwa kujitoa utajiri akawa maskini, tukawa matajiri. Anza kusoma fungu la 6.
2 mstari wa 6 inasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Ndiyo. Ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Sasa hapa amesema yuna namna ya Mungu, lakini katika lugha ya Kiyunani ni morphe, ambapo ilikuwa kwamba yani sifa zote, hali zote za uungu, ambazo unaposema sifa za uungu unamaanisha ya kwanza ni wa milele, hana mwanzo wala mwisho.
Nyingine ni kwamba ni mtakatifu. Lakini pia nyingine ni kwamba habadiliki. Nyingine ni anaweza yote, anajua yote, yupo kila mahali. Ndicho ambacho nikimaanisha kwamba alikuwa yuna namna ya Mungu. Hebu tuendelee hapo.
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
Hakuona kule kuwa sawa na Mungu, ndiyo?
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Ndiyo. Hebu ishi hapo kwanza, alafu tutarudi baadaye. Alijifanya kuwa hana nini? Hana utukufu. Biblia imesema kwamba, Kiswahili kimesema kwamba alijifanya. Lakini lugha halisi ambapo pia Kiingereza inasema he emptied. Hii ndio maana halisi ya lugha ya neno la Kiyunani kenosis, ambapo ni yani ni ile kujitoa, ile kujitoa kabisa. He emptied himself. Tena ni mwenyewe, sio kwamba alitoa na mtu na baba, hapana, ni mwenyewe. He emptied, alitoa kila kitu. Na ndio maana aliposhuka hapa duniani akaweza kudharauliwa kwa sababu anaonekana kama ni binadamu, amejitoa. Tena amejitoa ile hali ya nje, kwa sababu Mungu akija hapa duniani akiwa na ule utukufu hakuna ambaye atasimama. Na ndio maana alipowatokea wana wa Israeli kule kipindi kusoma Kutoka 19, hata hawakuweza kustahimili kwa sababu kulikuwa na tetemeko, kulikuwa na radi, hakuweza. Na ndio maana aliweza kujitoa utukufu ule wa nje, lakini asili yake ndani yake alikuwa bado ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa ni Mungu. Sasa wapo wengi sana ambao wanaendelea na mijadala kwamba oh, Yesu alikuwa anafanyaje? Alikuwa anachoka. Mbona Yesu alisema kwamba Baba nitukuze mimi, kwamba Baba anamtukuza. Sasa nitoe mafungu kadhaa ambayo Biblia yenyewe inamtaja Yesu kama ndiye Mungu. Jambo la kusaidia ni kwamba Yesu, yani hapa duniani, Yesu ndiye ambaye amekuwa akishirikiana na wanadamu tangia kuumbwa kwa ulimwengu. Yaani hapa duniani Yesu amekuwa akishirikiana na wanadamu. Baba hakuwahi kushuka hata siku moja. Japo wengi wanaposoma Agano la Kale wanapoona Mungu akashuka, sio Mungu, wanajua kama ni Baba, wanasema kama ni Yehova. Na mashahidi wa Jehova wanasema kwamba wanavyosema kwamba wanavyosikia Biblia inasema kwamba Yehova, wanajua kwamba ni Mungu ambaye ni Baba. Na watu wanaposikia neno Mungu katika Biblia wanakimbia kwamba ni Baba. Sasa ni kwamba je, wanajuaje kwamba hiyo Mungu au hiyo Yehova ni Baba? Kwa mfano, tuliangalia kuhusiana na habari za Ibrahim, tukasema kwamba huyo ni Yesu. Hebu tuje kitabu cha Kutoka 2, Kutoka sura ya 3, sorry, Kutoka sura ya 3. Hebu soma sura ya 2 na 3 hapo. Kutoka sura ya 3 na mstari wa 2 na 3.
Nasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama,
Ndiyo. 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 Malaika wa nani? Hebu tushike hapo. Malaika wa Bwana akamtokea. Tuendelee.
akasema, nacho kijiti hakikuteketea.
Ehe.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Ndiyo. Ehe.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Nani? Bwana. Ehe, tuendelee.
Mungu
Ndiyo.
akamwita kutoka katikati ya kile kijiti.
Hebu tuende pole. Yaani Bwana aliposikia, Mungu akamuita kutoka katikati ya nini? Ya kile kijiti. Na mara kwanza ameanza na sentensi kwamba ni malaika wa nani? Wa Bwana. Hebu malizia. Fungu la 3. Au umemaliza?
Anasema
Ehe.
Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe.
Akasema, mimi hapa.
Ehe.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako.
Fungu la ngapi hilo?
Fungu la 5.
Haya, sasa twende fungu la 14. Sasa huyo malaika wa Bwana anajitambulisha vizuri. Malaika wa Bwana anajitambulisha vizuri. Ndiyo.
Akasema, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo, mimi niko ambaye niko. Ehe.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Hiyo lugha ameanza na malaika wa Bwana. Popote unaposikia, nimedumu kusema hili, popote unaposikia Agano la Kale inasema malaika wa Bwana, na anaitwa wakati fulani Bwana, na anakubali kusujudiwa. Hapo utakuta katika habari za Gideon, lakini pia na habari za Ibrahim Mwanzo 18. Huyo ni Yesu Kristo mwenyewe. Yaani huyo ambaye watu wanakoma naye katika Kutoka 3:14 kwamba huyu ni Yehova Mungu, Mungu Baba. Hapana, huyu ni Yesu Kristo ambaye niko mimi niko ambaye niko Yehova ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa mtu akisema kwamba wapi Yesu ambapo msema kama ni Mungu, hata hilo lenyewe linatosha. Japo ataweza kuelewa kwa baadaye sana kwamba huyu ambaye ametajwa hapo alikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Fungu lingine, Isaya 9 mstari wa 6. 9 mstari wa 6. Huyu Yesu alikuwa ni tajiri, alikuwa yuna namna ya Mungu, alikuwa na asili ya uungu, alikuwa ni Mungu mwenyewe. Isaya 9 mstari wa 6. Hayo ni mafungu ambayo yanataja moja kwa moja kwamba Yesu ni Mungu.
Isaya 9 fungu la 6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake
Ndiyo. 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 Majina yake hayo sasa.
Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu.
Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Ishia hapo. Mungu mwenye nguvu. Ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Huyu ni Masia mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Tusome kitabu cha Yohana 20 mstari wa 28. Hao ni mafungu ambayo yanamtaja Yesu direct Mungu. Yaani sio kama uzunguke kwa msemo kwamba Yesu aliabudiwa, Yesu alifanyaje. Hapana, hao ni mafungu ambayo yanasema Yesu ni Mungu. Hata ukutana Muislamu anakataa habari za ile kwamba mambo ya matendo ya Yesu kwamba ilikuwa saidiwa na Baba. Hao mafungu pia Torati ya Isaya imeeleza vizuri hapo, na mafungu mengine pia yanataja vizuri kwamba Yesu ni Mungu direct. Hebu soma hapo namna gani ambavyo Tomaso alisema 28 20 28.
20:28 inasema, Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Ndiyo. Bwana wangu na nani? Na Mungu wangu. Bwana wangu na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuende kitabu cha Tito. Tito 2:13. Tito 2:13. Maana unajua sasa hivi mafundisho mengi yameenea sana. Yaani kama usipomuelewa Yesu, hata uzima wa milele hauna. Kwa sababu Yesu ndiye njia ya ukweli na uzima.
Nasema Tito 2:13, tukilitazamia tumaini lenye baraka
Ndiyo. Ndiyo. Tukitazamia tumaini lenye nini? Lenye baraka.
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndiyo. Kristo Yesu ndiyo Mungu mkuu. Ishia hapo. Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Wengi sana wakisikia ukitaja kwamba Yesu ni Mungu mkuu wanasema usitaje Yesu ni Mungu mkuu wapi?
Amen.
Yesu ni Mungu mkuu. Nimeshamaliza Biblia. Fungu la mwisho, Waebrania 1:8. Waebrania 1:8. Waebrania 1:8.
Inasema, lakini kwa habari za mwana asema,
Ndiyo. Kwa habari za mwana asema, huyu ni Yesu mwenyewe. Ndiyo.
kiti chako cha enzi Mungu
Kiti chako cha enzi nani?
Mungu.
Mungu. Ndiyo.
ni cha milele na milele.
Ni cha milele. Ishia hapo. Na hiyo amenukuu katika Zaburi, katika Torati ya Zaburi.
Amen.
Ndugu zetu Waislamu wanasema hivyo. Torati ya Zaburi 45 mstari wa 6 na wa 7. Kiti chako ni cha milele nani? Mungu. Yesu alikuwa ni tajiri, lakini kwa sababu ya utukufu wake akaona aweze kujiweka. Rudi pale Wafilipi tumalizie pale kuanzia mstari wa 8 pale. Akaona kwamba aweze kujivua ili tuweze kuwa matajiri, aweze kuwa maskini ili tuweze kuwa matajiri. Hebu malizie hapo
Wafilipi 2 fungu la 8.
pale ambapo ulikuwa umeishia, uendelee.
Okay, asante.
Ndio.
Kwanza fungu la 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Ndio. Tuanzie 8 kwa sababu hapo ulikuwa umeshasoma. Ndio, 8.
tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Hebu anzia 7, 7. Soma 7.
bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa,
Ndio. Akatwaa namna ya mtumwa.
akawa ana mfano wa mwanadamu.
Ndio, akawa na mfano mwanadamu.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
Sasa akajinyenyekeza, akawa mwanadamu. Na alivyokuwa mwanadamu akapitia katika tumbo la Mariamu. Mariamu ilikuwa ni kipitishio tu. Na ngoja nikwambie, Yesu katika wanadamu wote katika tumboni wanaumbwa na kuzaliwa. Lakini Yesu alizaliwa tu. Kuumbwa ile mbegu zinavyotengenezeka kwa ajili ya baadaye kuzaliwa, baadaye zinakuwa, baadaye zinafikisha mtoto anakuwa anafikisha miezi 9 anatolewa nje. Yaani kutolewa nje, kutoka katika tumbo na kuja nje ni kuzaliwa. Yesu mwenyewe alitoka tu tumboni mwa mwa Mariamu, kwa sababu aliwekwa na Roho Mtakatifu akaja duniani, lakini yeye hakuumbwa kwa sababu huyu ni muumbaji wa vitu nini? Vitu vyote. Huyu Yesu ndiye ambaye baada ya kujishusha akazaliwa chini ya sheria. Hapo ndipo ambapo umaskini wake, ndio maana umaskini wake. Kuzaliwa chini ya sheria ndipo ambapo akadharauliwa, ndipo ambapo hali zote akazipitia na akaenda pale Kalvari, akafa pale msalabani. Huu ndio umaskini wenyewe ambao unatajwa hapa, yaani kuzaliwa kwa Yesu chini ya sheria na kwenda kutufia pale msalabani, kufa kifo cha aibu. Ile aibu hakuijali, pamoja na kwamba alikuwa ni mtakatifu, alikuwa ni Mungu, lakini ile aibu hakuijali. Kifo cha Yesu pale msalabani kinadhihirisha kwamba kwa kweli alikuwa maskini. Sio maskini wa pesa, ila ni maskini wa hali ambayo alikuwa nayo, alizaliwa, pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu wa mbinguni. Sasa baada ya hivyo, baada ya kifo cha Yesu pale msalabani, akatufanya tuwe matajiri. Sasa matajiri gani hao? Akaturejeshea, anaturejeshea ile hali ambayo tulikuwa nayo mwanzo, ambayo tulipoteza, tunakuwa matajiri kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Akaturejeshea tabia ya Mungu ndani yetu. Yaani hii ni kupitia kumwamini Yesu Kristo, na ukishamwamini atakupatia Roho yake Mtakatifu. Huyo ndiye ambaye anasema kwamba atatupatia Roho wa kweli, ambapo huyo Roho wa kweli atatusaidia kutenda yaliyo mema na atatusadikisha kufanya yote ambayo ni mapenzi ya Baba na ni mapenzi ya Kristo. Tunarejeshewa tabia ya Mungu ndani yetu, lakini pia tunakuwa watawala. Na ndio maana baada ya ulimwengu huu kupita, tutakuwa watawala pamoja na nani? Pamoja na Kristo. Tutakaa katika viti vya enzi. Maana yake kwamba tutapewa mamlaka, tutakuwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tutaishi milele. Huo ndio utajiri. Huo ni utajiri. Ufalme wake. Tunapewa ufalme wake. Ufalme wake katika Luka 17:21 anasema kwamba msiutafute huku na kule, ufalme wa Mungu upo ndani ya mioyo yenu, upo ndani yenu. Kama Yesu amekuja amekufa, basi ufalme tayari ameshawapatia, upo ndani ya mioyo yenu. Kile ambacho mnakitaji mtakifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa umaskini huu, kwa umaskini ambao Yesu alijifanya, ndio ambao tunaambiwa kwamba Baba alitoa nafsi. Ukisoma kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Huu ni upendo ambao tunauona, ambapo Baba alitoa mwenyewe, alitoa nafsi yake mwenyewe, nafsi ya pili ya uungu. Mungu akatoa nafsi ya pili ya kwake. Kama alitoa hivyo, kumbe na sisi lazima tuweze kutoa. Lazima tuweze kutoa. Na matokeo ya kutoa, ndio maana ukisoma kitabu cha, hatutasoma lakini kitabu cha Warumi 5 mstari wa kwanza na pili, lakini pia na Warumi 8 anasema kwamba hakuna hukumu ya adhabu kwa watu gani? Walio ndani ya Kristo nani? Yesu. Huu ndio utajiri ambao tumepewa. Hatuna hukumu ya adhabu, hukumu ambayo itakuja siku ya mwisho ambapo watu wataweza kwenda motoni, lakini kwa sababu tumefanya matajiri, kwa sababu ya umaskini wa Yesu, hapo ndipo ambapo hatutakuwa na hukumu ya adhabu. Wito wa siku ya leo ni kwamba kama Mungu aliweza kuwa maskini kwa ajili yetu sote, kwa ajili ya kuwa matajiri sisi ambao tulikuwa tumetanga mbali na upendo wake, je, kwa nini sisi tusijitoe kwa hali zetu zote ili tuweze kuendeleza kazi ya Mungu, ili tuweze kuendeleza utume, ili tuweze hata kuhamisha hata hili jengo? Kama Yesu mwenyewe alikuwa maskini, sisi kumbe sisi ni watu gani? Sisi ni nini? Kumbe lazima tutoe, kwa sababu huyo Mungu wa mbinguni alinyenyekeza akajishusha. Lazima tuweze kutoa vyote tulivyo navyo, kwa sababu vyote hivyo ametupatia yeye. Yaani kupitia umaskini wake ndipo ambapo tutaishi milele. Somo la wiki nasema kwamba hatutaenda na vitu. Somo la wiki la lesoni, hatutaenda na vitu tulivyo navyo. Kumbe kama tutaenda navyo tutakufa, tutaviacha. Lakini kwa bahati ya pekee ni kwamba tumeshafanya matajiri, tutafufuka hata kama tumekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame. Tusimame. Bwana aweze kutujalia.
Amen.
Aweze kutujalia namna hii ya pekee, namna gani ambavyo tuelewe Mungu alivyokuwa, alivyojifanya kuwa maskini ili tuweze kuwa matajiri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tutakuwa na ombi fupi halafu tutaingia katika maombi. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni, umetuongoza siku ya leo. Tumejifunza somo la pekee sana. Katuongoze tuweze kujitoa, kwa sababu wewe ulimtoa mwana wako wa pekee akawa maskini ili sisi tuweze kuwa matajiri. Kwa kweli wakati huu tunaweza tukashinda dhambi kwa namna yoyote ile, kwa sababu tumepewa ushindi wa dhambi kupitia damu.
Tuomba tukiamini kwa jina la Yesu, amina.